Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuweza kutupa nafasi kukutana mahali hapa. Awali ya yote tuwashukuru sana wanahabari wa vyombo mbalimbali ambao mmeweza kujitokeza. Hakika nyinyi ni watu bora sana, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Karibuni sana katika sehemu yetu nzuri, sehemu ambayo hapa tunakutana kwa ajili ya uzinduzi wa Academy. Maswali yamekuwa mengi mitandaoni, hii ni kitu gani, hii ni nini? Basi muda si mrefu tutakwenda kupata majibu ya hiki ambacho tumekusanyika hapa kwa ajili yenu. Awali ya yote, mimi naitwa Ayubu Mgema, ni mtangazaji wa kituo cha Africa TV, lakini mbele yenu pia tunao hapa mkurugenzi wa Africa TV Sheikh Muharram Mwaita, tunaye mgeni wetu rasmi Sheikh Ndauga, lakini pia tunaye mkuu wa vipindi wa Africa TV Sheikh Abubakar. Bila kupoteza muda, tutaanza kwa kuweza kumsikiliza mgeni rasmi. Tunavunja kidogo taratibu kutokana na ratiba alizokuwa nazo mgeni rasmi. Kwa hivyo moja kwa moja tumezoea kuwa mgeni rasmi huaga yeye wa mwisho, lakini leo mgeni rasmi ndio ataweza kuzungumza na kuweza kutupa fursa ya kuweza kuzindua ama kuifahamu zaidi hii Africa Academy. Karibuni sana ili tuweze kusikia nini ambacho kinakwenda kuongelewa na nini kinaenda kuzinduliwa. Mgeni rasmi, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Sheikh Muharram Mwaita, mkurugenzi wa TV Afrika, pamoja na maafisa wake waliohudhuria katika tukio hili adhimu, na pia ndugu zangu wanahabari. Kwa ujumla, awali ya yote na baada ya kukupeni salamu, kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala nikisema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu wanahabari, ni kweli tumehudhuria hapa kwa lengo moja adhimu, lengo kubwa, tukio la mfano, tukio la kuigwa, tukio ambalo tunataraji baada ya tukio hili kubakia athari kubwa sana katika jamii yetu, katika umma wetu, katika nchi yetu na ulimwenguni kwa ujumla. Nalo ni tukio la uzinduzi wa African Academy, sawa? Akademia Afrika yani tunaizindua ambayo itakuwa iko chini ya African TV. Ndugu zangu, katika mnasaba huu nitoe nasaha zangu fupi sana, lakini nataraji zinaweza kuwa ni muhimu sana kuzingatia na hicho ambacho tunachokiendea. Nianze kusema kwamba ni vyema tufahamu kwamba Uislamu au Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumpambanua mwanadamu na viumbe wengine kwa kitu kinachoitwa akili. Hatuioni, lakini kitu kinachoitwa akili. Hii akili Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka, kama nilivyotanguliza, kwamba iwe ni kipambanuzi kwamba kati ya mwanadamu na viumbe wengine. Mwanadamu kapewa akili, lakini hii akili hii kuna malengo ambayo Allah alikusudia ili mwanadamu huyu, kwa sababu ni kiumbe wa majukumu, kiumbe atakayepewa majukumu awe na akili, ili akili hii imsaidie sana katika kwenda kutambua mambo ambayo yanayohitajika katika kufikia kumnyanyua huyu mwanadamu katika kuimarisha dunia hii, kunufaika na kusahilisha na kurahisisha matumizi muhimu yanayohitajika katika dunia hii kwa viumbe wote ambao walioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile akili hiyo aitumie katika kwenda kufahamu mabora na mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika ulimwengu huu, hiyo akili. Kwa maana hiyo ndiyo maana unakuta Uislamu umeipa elimu nafasi ya hali ya juu kweli kweli, kwa sababu akili ilikuwa inahitaji elimu, inahitaji elimu.
Hii elimu Allah Subhanahu wa Ta'ala alioleta elimu hii ameeleza kila kitu ambacho kina manufaa kwa mwanadamu kwa kutumia elimu na kila ambacho hakina manufaa kwa mwanadamu kwa kutumia elimu. Sasa hii elimu ni chombo ambacho kinatakiwa akili ifanye kazi kubwa sana ya kuitumikia hii, ya kuitumikisha elimu na kuitambua elimu na kuwa na elimu ili ifikie malengo yaliyokuwa ni mazuri. Na mnafahamu hapa ndio maana Uislamu jambo la mwanzo kabisa ambalo tunalisema kwa kila wakati tunalisema na kusisitiza, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kwake, jambo la kwanza alifanya nini? Alipewa elimu, aliambiwa ikra, ikra, asome, soma, na asome kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili elimu yake ile iwe na manufaa kwa umma ambao unaotarajia kunufaika na elimu hiyo. Sasa hii sio jambo la kubahatisha au la jambo la bahati mbaya, ni jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala, mjuzi wa kila kitu, alilipanga iwe namna hiyo. Kwa hiyo elimu ikachukua nafasi yake. Na ndio maana vile vile hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaeleza katika ubora wa elimu akisema kwamba mtu yoyote atakayetoka kuifuata njia ya ilmu, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, mtu yoyote atakayetoka akafuata njia ili akapate elimu, akaongeze elimu, akapate ujuzi, mtu huyu kwa mujibu wa maneno ya Mtume, Allah anamfanyia wepesi wa njia ya kwenda peponi. Sasa elimu hiyo imepewa nafasi hiyo, lakini bado Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja akatuuliza sisi ili akili zetu zijibu, akisema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanafahamu, wanakuwa sawa sawa wale wanajua wenye elimu na wasiokuwa na elimu? Jibu alitaka akili zetu zijibu kwamba elimu au mtu anayejua na mwenye elimu hawezi kuwa sawa sawa siku moja na mtu ambaye asikuwa na ujuzi ama asikuwa na elimu. Hii ni maana yake kwamba elimu ni kweli, tunasema kwamba elimu ni jambo ambalo lina nafasi kubwa kweli kweli katika maisha ya mwanadamu yoyote yule, katika maisha ya viumbe wote wale wanahitaji elimu ili kusahilisha maisha, ili kusahilisha jambo, ili kufahamu mambo na ili kupata maendeleo. Yote hayo yapo ndani ya nini? Ndani ya elimu. Sasa kwa maana hiyo lazima tufahamu umuhimu wa elimu, na ndiyo hapo sasa linakuja kupatikana umuhimu wa hili jambo ambalo tunalizindua leo la Africa TV, kufikiria kwamba ni lazima elimu ifikishwe kwa watu kwa sababu elimu ni muhimu, na umuhimu wake nimeutaja katika muhtasari sana. Sasa kitendo cha kufikiria hili ni jambo la kupongezwa sana, na wote mnafahamu kwamba dunia leo watu wana mambo mengi, watu wanakwenda mbio sana. Yawezekana watu kwenda katika mashule, utaratibu ambao tuliozoea, uende katika majengo na ndani ya kuta na mwalimu yuko pale, mwalimu anakufundisha, unapata elimu, unatoka na madaftari yako na elimu. Tulizoea namna hiyo, lakini dunia na mihangaiko ya watu imekuwa ni mikubwa. Bado wamefikiria watu wenye elimu kwamba yawezekana mtu akasoma na akapata elimu kama mnavyosema online, akapata hewani hewani, elimu ikarushwa ikanakiliwa kutoka katika meza moja ikaenda dunia nzima na ikawanufaisha watu. Kwa hiyo tuwapongeze sana Africa TV kwa kufikiria kwamba hata kama watu hawatakuwa hawana nafasi ya kuja kukaa ndani ya kuta na ndani ya sakafu na ndani ya kadhaa, lakini watu wanahitaji elimu, na kwa umuhimu wake watu watafikishiwa elimu huko huko waliko. Hili ni jambo la kuwapongeza sana ndugu yangu Sheikh Muharram. Sheikh, ninakupongeza sana na timu yako kufikiria jambo kama hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa wale ambao watakaonufaika na jambo hili, wako tayari kunufaika na jambo hili na kupata elimu hii ili wapate daraja ya juu, lazima tufahamu vitu kama viwili vitatu, kwamba elimu kupatikana kwake kwanza inahitaji subira ya hali ya juu. Lazima uwe na subira. Kama hauna subira huwezi kupata elimu. Elimu inahitaji subira. Na tufahamu kwamba elimu ni jihadi na ibada.
Ni jihadi kwa sababu inahitaji kutoa juhudi na nguvu ya muda, nguvu ya wakati na nguvu ya gharama, kwa sababu ni online, lazima kuna vigharama viingize mle ili upate ile mada inayosomeshwa pale. Kwa hiyo inahitaji vile vile ni jihadi hiyo, lakini wakati huo ni ibada. Wakati unafanya jambo lile ni ibada na unaandikiwa kwamba unapata thawabu nyingi sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yoyote atakayefahamu namna hiyo, atakayekuwa na ufahamu wa namna hiyo, basi hataona tabu kujiingiza na yeye kujisajili na kuanza kupata elimu katika njia hiyo, ambayo zaidi ya hapo tena sasa watu wafanye nini tena? Kuja katika kuta imekuwa ni tabu. Sasa unaletewa huko huko uliko, kitanda ni kwako, lakini ukae na elimu uipate. Kwa hiyo ni jambo muhimu, lazima tunu kama hii tuithamini na tuwapongeze sana na tuwaombee Allah awawezeshe ili watu wapate elimu ya kisheria ambayo vijana wanahitaji sana katika umma wetu kuipata. Hawakuipata katika muda huo, lakini bado mlango haujafungwa, mlango uko wazi na uwezekano wa kupata elimu hiyo upo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa maneno machache haya nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kama alivyosema yule mshairi kwamba elimu inajenga nyumba iliyokuwa bovu. Nyumba bovu linajengwa na elimu, lakini ujinga unavunja nyumba yenye utukufu. Kama nyumba ni safi, ujinga utaivunja nyumba safi, lakini nyumba bovu elimu itafanya nini? Itainarisha nyumba bovu litakuwa lenye kheri. Kwa hiyo tuchukue maana hiyo na tujiandae na tujizatiti, na insha Allah taala wote wanaotusikia leo wajue kwamba sasa Africa Academy inafanya nini? Inafunguliwa, ni elimu itakuwa inarushwa online. Watu wajiandae ili kupata elimu, pasiwe na sababu yoyote ile kwa Allah kwamba mimi sikupata elimu kwa sababu tu sikuwa na muda wa kwenda darasani, sikuwa na hivi, nilikuwa nafanya kazi. Unaweza ukaipata ukiwa mahala maalum na ukapata elimu. Ndugu zangu, nifikie hapo na niseme sasa kwamba kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atie baraka jambo hili, Allah aliwezeshe, alisahilishe, na Allah amlipe kila aliyoshiriki katika tukio hili la uzinduzi kwa kazi kubwa aliyofanya ya kurusha na kupeperusha ili jambo hili liwafike wengi. Kila mtu katika hao Allah amjalie kheri yake aikute huko akhira na ajalie katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Baada ya hapo niseme sasa African Academy hiyo rasmi tunaizindua inshallah, na nitaomba radhi ili tuendelee na masala mengine kwa dharura ambazo zimetukuta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sawa, Sheikh Kauga, ungetuzindulia hapo kwa kukliki iko ili wanahabari waweze kuona ni namna gani wanaweza kupata uzinduzi. Haya, wanahabari, tuna shekhe anakwenda kuzindua rasmi namna ya kuona Africa Academy ni nini kupitia video maalum ambayo imeandaliwa. Karibu. Tatu.
Africa Academy inakukaribisha na kutangaza ufunguzi wa usajili kwa wale wote wanaopenda kujiunga na Academy. Sasa kupitia simu yako ya mkononi ukiwa mahali popote, unaweza kujifunza elimu ya kisheria kupitia Africa Academy chini ya kikundi cha wasomi mashuhuri na kupitia mitaala makini ya kielimu iliyopesishwa ambayo inawasilishwa kwa kila mtu kwa njia ya video, vitabu na sauti. Na hayo yote ni bure kabisa. Pia kuna mitihani ya kupima ufahamu kwa kila somo mwanafunzi analolisoma pamoja na vyeti na hafla ya kuhitimu kwa wale wote wanaofaulu mwishoni mwa programu. Masomo ya Academy ni Sira,
Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia andika kila kitu.
Aqeedah,
Wakati huo wanapotea waungu wenu wote mnaowategemea na kuwaomba, anabaki huyo peke yake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Fiqh,
Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala yaalamu ma baina aydihim wa ma khalfahum,
Malezi ya Kiislamu,
Na mtu anayepata daraja ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndio huyu tunamuita leo nani? Tunamuita alwali.
Tafsiri
alam naj'alil arda mihada, hivi sisi hatukifanya kuwa ardhi ni tandiko zuri.
na Hadithi.
Na huyu ilikuwa amejitenga na watu akifanya ibada maarufu, alikuwa kuitwa Bahira.
Muda wa masomo ni mwaka mmoja ambao umegawanywa katika mihula miwili. Unaweza kupata kiunganishi (link) cha kujiandikisha kupitia Facebook kwenye comment ya kwanza pamoja na kupitia Instagram na TikTok kwenye wasifu (bio). Usikose fursa hii na share ujumbe huu na wale wote walio karibu nawe.
Sawa. Ndugu wanahabari, baada ya kutoka kutazama kuona video hiyo ama uzinduzi huo, sasa ni muda rasmi pia. Naelewa mnawezekana mkawa mna maswali, Lakini ni muda pia wa kwenda kusikiliza timu nzima ya Africa TV wao wanalizungumzia vipi hili. Na kwa kuanza tutaanza na Sheikh Abubakar ambaye ni mkuu wa vipindi hapa Africa TV. Naelewa mna maswali yawezekana, basi tuandae maswali yetu alafu baadaye tutapata nafasi ya kwenda kuuliza. Sheikh Abu, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Okay. Kwanza kabisa niwashukuru wanahabari wote kwa kufika katika tukio hili adhimu la kuzindua akademi yetu. Mimi niko hapa kuelezea kiufundi zaidi, mambo mengine ataelezea Sheikh Muharram mkurugenzi wetu. Jambo la kwanza ni kuwa kama tulivyoona katika video, akademi hii ni bure. Kwa hivyo haitawahi kutokea ama haiwezi kutokea katu mtu yote akaambiwa atume hata 1000 kwa njia yoyote ile, haiwezekani. Kwa hivyo ni bure bimaana ya bure, na lengo ni kuwa watu waijue dini yao, watu waweze kuelewa dini yao popote ulipo, kwa sababu tunafahamu siku hizi majukumu yamekuwa mingi, watafutaji wamekuwa wengi. Kwa hivyo tumekuja na njia hii kuhakikisha kuwa dini inasonga mbele. Kwa hivyo ni bure kabisa, na namna ya kujisajili ni rahisi. Ukiingia kokote kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ni online, ukiingia kokote, ukiingia TikTok, ukiingia YouTube, ukiingia Instagram, ukiingia Facebook, kote huku ukiandika Africa Academy Swahili, Africa Academy Swahili, ukiandika hivyo itakuleta kwenye peji yetu. Kwenye peji yetu kuna bio. Ukiingia Instagram kwenye bio pale kuna link ya kujisajili. Hiyo link itakupeleka kwenye kundi la WhatsApp ambapo wanafunzi wote wanakusanywa kwenye kundi moja la WhatsApp. Baada ya kuwa tumeingia kwenye WhatsApp, mambo yote yatakuwa tuna communicate ama tunaelezana kupitia njia ya WhatsApp moja, mbili kupitia njia ya Telegram. Kwa hivyo tukishakusanywa sote kwenye group la WhatsApp, wanafunzi wote wakati, kwa sababu lengo ni kuwa hapa mpaka tarehe 2 Disemba watu wote watakuwa wamejisajili, wale ambao wangependa kusoma dini yao. Kama ilivyoelezewa katika video tena, kozi ni ya mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja utakuwa umeweza kusoma zile basics za dini na utakuwa utapata shahada yako ambayo taban itatambulika. Na ukishaingia kwenye WhatsApp pale ndo tutakuwa tunatuma video zetu, na vile vile tuna website yetu, yani pale pale kwenye WhatsApp maelekezo yote. Yani hatua ya kwanza ni ujisajili, uingie kwenye group la wanafunzi. Pale pale ndo watu watasajiliwa rasmi, jina lako kama unavyotaka liwepo kwenye shahada, kila kitu mtapelekwa kwenye website, na pale ndo masomo yataanza. Masomo yatakuwa ni mwaka mmoja. Kwa hivyo kuanzia Disemba tunatarajia hadi Novemba mwakani wale graduates wa kwanza watakuwa tayari, watakuwepo, na tutafanya hafla kubwa ambayo tutakusanya wanafunzi wetu ambao wameweza kufanya juhudi ya kusoma online. Kwa hivyo lengo ni kuisukuma dini mbele. Narudia tena, platform zetu zozote, ukiandika Africa Academy Swahili, hata kwenye Google ukisearch sasa hivi Africa Academy Swahili itakupeleka kwenye mitandao yetu ya kijamii pamoja na website yetu. Kwa hivyo na wala hamna mambo mengi, unaingia unajisajili, unaingia WhatsApp. Pale kwenye WhatsApp maswali yako yote yataulizwa. Kuna watu wako active takriban masaa 24. Una chochote utakachokiulizwa kwenye group la WhatsApp utajibiwa, na watu watakuwa ni wenye kukusaidia unapokwama kokote. Jambo lingine ambalo nataka nilizungumze ni kuwa tumezoea darasani. Utofauti wa online na darasani ni kuwa hii unaisomea popote ulipo na darasani unafuata ile elimu sehemu fulani. Lakini kwenye akademi yetu pia tuna, baada ya kuwa wewe umesoma, kwa sababu tunasoma kwa njia tatu. Kuna mtu ambaye bana, mimi paka nione video, nimuone mwalimu, bando zako wewe ndo unafaa uziandae, utamuona mwalimu. Bana, mimi sipendi masala ya kusikiliza, sipendi masala ya kumuona mwalimu, nipe kitabu nisome. Tutakupa kitabu cha somo husika, utalisoma, ukimaliza utafanya mtihani. Bana, mimi bando langu mimi siliezi nini, tutakutumia audio usikilize.
Umsikilize mwalimu kutoka mwanzo mpaka mwisho, kisha utafanya mtihani. Kwa hivyo hizi njia tatu zote zitakuwepo: njia ya video, njia ya audio peke yake na njia ya kusoma kitabu. Hatuishii hapo tu. Baada ya kuwa wewe umesoma somo la leo, una uwezo wa kumuuliza mwalimu moja kwa moja. Tutakuwa tuna watu wetu ama wafanyakazi wetu ambao wanamuunganisha mwanafunzi pamoja na mwalimu. Bwana mwalimu, kuna kipengele fulani mimi sijakielewa, hapo ulimaanisha nini? Mwalimu naye atakujibu pale pale. Mwalimu wa somo husika atakwambia hapa ilikuwa ni 1, 2, 3, 4, kwa sharti iwe ni kwenye kipindi kile ambacho watu wanasoma darasa hilo. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana. Kwa hivyo ni swala kuwa tunasoma kwa njia tatu: video, audio na kitabu, na vile vile utakuwa na. Kwa hivyo kama uko darasani, mwalimu ukishamsikiliza, una points zako bana hujazielewa, unawasiliana na mwalimu moja kwa moja, atakuwa yupo pale anawajibu wanafunzi maswali ambayo atakuwa yamewatatiza katika somo lao. Kwa hivyo kusajili ni rahisi. Africa Academy Swahili ndio jina letu, jina la akademi yetu, Africa Academy Swahili. Na pia yani darasa likiwa litaoneshwa, kwa mfano ikiwa darasa tumesema linaoneshwa saa 8 mchana, saa 8 mchana litaruka kwenye platform zote za Africa Academy. Na sio hapo tu, kwenye Africa TV bana, mimi sina bando lakini nina dishi langu, basi utaweza kuangalia somo la siku hiyo kwenye TV kwa muda maalum. Tofauti ya kuangalia kwenye TV ni muda maalum, saa 8 mpaka saa 8:30 umemaliza basi. Lakini bana, mimi leo nilikuwa na kazi bana, saa 8 sikuweza kuangalia TV, basi utasikiliza ima kupitia video, ima kupitia audio, ama kupitia kitabu ambacho wanafunzi wote watatumiwa kwa ajili ya kusoma. Kwa hivyo mambo ni rahisi, hakuna mtu, hatutarajii mtu yoyote kupata shida. Tumeitengeza njia iwe rahisi ili hata mtu ambaye yuko mkoani ambaye haelewi mambo anaweza na simu yake janja akapata masomo haya na akawa ni mwenye kuifahamu dini yake vizuri, na akatoka baada ya mwaka kuwa ameiva, anaweza akaenda akajiendeleza kimasomo sehemu nyingine. Natumai kwa hapa itakuwa nimemaliza. Ikiwa kuna maswali yote baadaye inshallah tutakuwa na uwezo wa kujibu. Shukran sana Lakha Ayub.
Naam, shukran sana. Sababu ungesogea hapa ili Sheikh asogee. Shukran sana Sheikh Abubakar. Bila shaka umetoa maelezo mazuri na ya kueleweka. Kama nilivyosema, ndugu waandishi wa habari, yawezekana mna maswali yenu mazuri, lakini naomba mniruhusu mkurugenzi wa Africa TV aweze kuzungumza kisha tuweze kuruhusu maswali yenu. Kwa sasa hivi naomba tumpe masikilizano Sheikh wetu mkurugenzi wa Africa TV Sheikh Muharrami Mwaita. Sheikh, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Ndugu zangu wanahabari na watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuzungumza na mimi kitu kuhusiana na Africa Academy. Mimi leo sikuwa mzungumzaji katika jambo hili, zaidi tu ya kwamba mmetakiwa nitie neno, basi acha nitie neno. Baada ya kuzungumza mgeni rasmi kuhusu umuhimu wa elimu na Sheikh Abubakar hapa amezungumza namna gani watu wataweza kujiunga, basi hapa alikuwa mambo yamekwisha. Lakini tu niwakumbushe watazamaji wetu kwamba tumeshawahi kuzungumza huko nyuma kwamba lengo kubwa la kuanzishwa Africa TV ni kueneza elimu ya dini ya Kiislamu, elimu sahihi ya dini ya Kiislamu kwa Waislamu na kwa wasiokuwa Waislamu ambao wanataka kuufahamu Uislamu. Na ndilo hili ambalo tunapambana nalo, lengo hili kuanzia mwaka 2012 mpaka leo hii. Tunajaribu kutafuta njia za kila aina kuhakikisha kwamba elimu sahihi ya dini ya Kiislamu inafika kwa watu kwa kuwatumia mashehe mbalimbali, mashehe ambao wana ujuzi wa kutosha, lakini pia kwa kutumia njia mbalimbali ambazo zipo leo katika dunia yetu hii.
Kwa hiyo kufunguliwa Africa Academy, huu ni mwendelezo wa kuzitumia njia zilizopo katika dunia yetu hii kufikisha elimu. Kuna watu hawana muda wa kuangalia vipindi kwenye TV, na hata akiupata muda unakuwa ni muda wa kuchelewa, ameshachoka sana. Yaani wakati mwingine mtu analala, anafungulia tu akiona vitu viwili vitatu analala, hana muda wa kufuatilia. Kuna watu ukiwauliza Africa TV unaijua? Sema naijua, lakini muda sina bwana kufuatilia. Kwa hiyo tukaona tutafute njia nyingine. Njia hii sasa mtu anaweza akayapata yale yanayoruka kwenye Africa TV au zaidi kupitia njia hii ambayo tumeizindua leo, ambayo ni ya chuo, lakini kiko ndani ya mtandao wa mitandao ya kijamii. Chuo cha Kiislamu ndani ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mtu tu ni kujipangia muda wako ambao una nafasi na ukafuata zile taratibu zilizoelezwa, unajiunga na chuo, unasoma kwa muda wako. Lengo ni kuhakikisha kwamba elimu inafika kwa kila Mtanzania, kwa kila mwana East Africa, kwa kila mzungumzaji Kiswahili popote alipo hapa duniani. Elimu sahihi ya dini ya Kiislamu inamfikia. Na huu sio mwisho. Huu sio mwisho. Africa TV bado inaangalia njia nyingine. Msishangae siku nyingine wanahabari tukawaita hapa, tunazindua gazeti au tunazindua kitu chochote kile, ili mradi kila njia iliyopo kwenye dunia hii insha Allah, basi sisi tutaitumia kuhakikisha kwamba tunaifikisha elimu sahihi ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu wanahabari, kumtoe mchango wenu wa kuyafikisha haya kwa Watanzania na wana East Africa wote na Waswahili popote pale walipo, kuwaambia kwamba kuna kitu kimezinduliwa na Africa TV. Kitu chenyewe ni chuo cha Kiislamu kupitia mitandao ya kijamii. Kila Muislamu asome Uislamu wake, na kila mwanadamu anayetaka kujua Uislamu ni nini, basi vile vile apitie mtandao huu aweze kujifunza na kujua Uislamu ni nini, halafu mwenyewe atachukua maamuzi yake baada ya kujua au baada ya kuipata elimu sahihi ya dini ya Kiislamu. Kama nilivyotangulia kusema, mimi si mzungumzaji leo, nimeona tu na mimi nichangie haya machache, lakini kubwa zaidi ni washukuru ndugu zangu wanahabari kwa kuitikia wito wetu kama mlivyotuzoesha, kila tunapowaita mnatuitikia, ingawa leo hali haikuwa nzuri sana ya hewa, lakini pamoja na hivyo mmejitahidi na mmefika. Basi tunaomba mlitangaze hili jambo kwa nguvu zote mlizokuwa nazo. Mjitahidini kadiri mnavyoweza kuhakikisha kwamba habari hii inamfikia kila mwanadamu anayezungumza Kiswahili katika hii dunia. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka mtazamaji wa Africa TV2 pamoja na ndugu wanahabari ambao tumehudhuria hapa, tumepata faida kubwa sana kwa hiki ambacho kimezungumzwa hususan na wazungumzaji katika siku ya leo. Nitoe nafasi kwa waandishi, tunategemea tuweze kupata maswali kutoka kwenu, pengine kuna mahala tumeeleza lakini hatujaeleweka, basi tutoe fursa hiyo kwenu, ndugu waandishi, tuweze kusikia maswali ili tuweze kupata majibu hapa, tutoke hali ya kuwa tumeelewa kile ambacho kimetuleta katika sehemu hii. Tunakaribisha maswali wanahabari, kama kuna swali lolote basi uwanja ni wenu.
Ndugu yangu, katika swali la pili, kwa sababu Sheikh atajibu swali la kwanza, ni tunasema ni am kwa watu wote, awe Muislamu, awe Myahudi, awe Mkristo, awe Muhindi, mtu yoyote anaruhusiwa. Hili ni jambo ambalo lipo wazi na mtu yoyote anaruhusiwa. Lengo ni kuwa kama mtu ni wa dini nyingine angependa kujua Uislamu. Kwa hivyo swali lako ambalo umeuliza kwa je, mtu yoyote anaweza akajiunga na akademia ambaye sio Muislamu? Kwa hivyo mtu wa dini yoyote, wala haijalishi anatokea wapi, sehemu gani, sisi hatutaangalia hilo, tutaangalia je, amekidhi, amesoma kama inavyotakiwa kusoma. Akipitia kote huko atakuwa ni mwenye kupata faida na atapata shahada yake kama wengine watakavyopata faida yao. Sheikh, kuhusu vijana.
Naam.
Kwanza mimi nikushukuru ndugu yangu mwanahabari kwa swali hili zuri sana. Kwa kusema kweli ni jambo muhimu sana la kulijadili sisi kama Waislamu. Najua hata watu wa dini nyingine wanajiuliza kwenye mikutano yao na kwenye mambo yao kwamba sisi watu wa dini tunatamani sana vijana watumie ujana wao kwa kumtafuta Mola wao na kutafuta yale watakaowanufaisha kwa baada ya maisha yao ya dunia, kama ambavyo imefundishwa katika dini tofauti. Sisi katika Uislamu, moja katika mambo mazito ambayo mwanadamu atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama ni kuhusu ujana wake kautumia wapi. Hili ni swali katika maswali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mwanadamu hataondoka mbele ya Mwenyezi Mungu wakati wa kuulizwa maswali, lazima maswali yao ayajibu. Moja wapo ni kuhusu ujana. Sasa swali la kwamba tunawaambia nini vijana wanaotumia simu zao kuangalia mambo yasiyofaa, kwa kusema kweli ni kuwapa nasaha tu, kuwapa nasaha kwamba wanatakiwa kwanza neema ya ujana waitumie vizuri, kwa maana ya kutafuta vitu vinavyofaa vinavyomridhisha Mola wao, lakini pia neema ya simu pia wanatakiwa kuitumia vizuri kwa kufanya vitu ambavyo vinamridhisha Mola wao, kwa sababu sote tunajua miaka 25 30 iliyopita mtu akipigiwa simu kama hayupo nyumbani, tena simu zinamilikiwa na watu maalum, kama hayupo nyumbani anaambiwa baba katoka, atarudi jioni, utampigie saa 12. Simu ndio itapigwa tena saa 12, au wale kina sisi simu inapigwa kwa jirani kama nyumba 3 4, unakuja kuitwa, alafu aliyepiga simu anaambiwa piga baada ya nusu saa, ngoja tukamuite, unaenda kuitwa. Sasa hivi mtu mmoja ana simu mbili popote pale alipo, ana simu tatu. Hii ni neema kubwa ambayo kwa kusema kweli tunatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii na sio kuikufuru kwa kuitumia katika matumizi mabaya. Kwa hiyo sisi tutoe nasaha kwa vijana, vitu kama hivi vikianzishwa, moja katika malengo ni kuhakikisha kwamba tunafungua njia sahihi za vijana kutumia simu zao, za vijana kutumia ujana wao. Kama labda mtu alikuwa anasema kwamba hakuna vitu vya maana kwenye vya dini yetu kwenye simu, atakuwa sasa huyo anajidanganya, kwa sababu vitu vipo. Leo mitandao ambayo ni ya kidini imejaa kwenye simu zetu. Hii tumeongeza kitu leo, na kuna mwingine ataongeza kesho, kuna mwingine ataongeza kesho kutwa. Kwa hiyo tutoe nasaha kwa vijana kwamba hautokuwa na udhuru wowote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kama umeitumia simu yako vibaya, kwa sababu nafasi ya kuitumia simu yako vizuri ipo tena ya kutosha. Leo tumeongeza kitu katika sehemu za kutumia simu yako vizuri. Kwa hiyo tunawanasihi vijana wetu watumie simu zao vizuri kwa kutafuta mambo ambayo yatamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwanufaisha wao katika siku ambayo mtu hatonufaishwa na mali wala watoto, bali atanufaishwa na yale aliyoyatenda. Wa billahi tawfiq.
Swali jingine, tunakaribisha maswali ili tuweze kupata. Naam, Sheikh Rajab.
Naam, kama tulivyosema kwa wakati wa kipindi, Alakha ndugu yetu Rajab ameuliza ikiwa mtu anataka kuangalia TV ili kusoma akademia, je, nafasi hiyo ipo? Naam, nafasi hiyo ipo. Na ipo kwa njia gani? Tutaweka muda maalum ile siku ambayo kwa mfano somo la sira leo linaruka saa 9, basi kwenye TV watu huku ambao wako kwenye mitandao, watu wanaosikiliza, wanaosoma kitabu, saa 9 somo fulani linaruka, basi kwenye TV muda huo huo litakuwa inaonyeshwa somo la Africa Academy kwenye TV. Kwa hivyo itakuwa ni moja kwa yani, zinaoana, ziko pamoja zote hizi. Huku zinaonesha kwenye social media na kwenye Africa TV napo itakuwa inaoneshwa moja kwa moja. Kwa hivyo ni jambo ambalo mtu ambaye hana bando lakini anaiona Africa TV anaweza akaanga siku hiyo, bana mimi sitaki kuchoma bando langu, acha niangalie TV. Kwa ambaye anataka kumwangalia Sheikh anazungumzia nini, ama anataka kumjua Sheikh ambaye anazungumza ni nani na maalumati anayotoa ni anayatoa kwa kuyaona, basi ataangalie TV wala hatokosa lolote katika wanaoangalia kwenye TV na wanaoangalia kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani nitakuwa nimejibu swali.
Naomba niongezee hapo, kuna jambo limenijia.
Kwa maana kwamba kunaweza kukatokea mtu labda anataka kusoma kwa kupitia TV, yeye hana uwezo wa kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo anataka kusoma tu kwa kupitia TV. Sasa atajiandikishaje na vitabu atavipataje? Kwa sababu wanaotumia kwenye mitandao vitabu vipo, watadownload vitabu wanavipata vyote vya masomo yote. Sasa kwa kuwasaidia wale ambao wanataka kusoma lakini hana uwezo wa kutumia simu hizi na nini, yeye anataka kusoma tu kupitia TV, anaweza mtu akafika Africa TV kwa wale ambao wapo karibu, atasaidiwa namna ya kujisajili, na hata vitabu pia tutafanya utaratibu apatiwe vitabu mkononi, ili akifuatilia kule kwenye TV awe na uwezo wa kujisomea vile vile. Na wale ambao wako nje ya Dar es Salaam ambao wana sifa hii, basi wapige simu Africa TV, watapewa maelekezo na wahusika na watasaidiwa namna ya kufanya insha Allah.
Shukran sana.
Kuna swali la mwisho ama maswali? Uwanja ni wetu, tusiwe na wasiwasi. Kama maswali yapo tupate nafasi.
Naam, kuhusiana na ubora, kwanza ubora wa masomo yenyewe au wa syllabus yetu. Kwanza syllabus hii imetengenezwa na taasisi kubwa za kielimu za kimataifa. Taasisi ambayo iko nchini Saudi Arabia wametengeneza hii syllabus. Lakini pia syllabus hii imefundishwa na walimu au mashehe ambao wamebobea katika hizi fani ambazo zinafundishwa katika hiki chuo. Kwa hiyo kwa ubora wa elimu haina wasiwasi. Ama kuhusiana na kutambulika, kama tunavyofahamu vyuo vya Kiislamu au vyuo vya kidini kwa ujumla wake katika nchi, katika mamlaka za nchi hazisajiliwi moja kwa moja, lakini zinatambulika pale zitakapokuwa zinatambulika na taasisi zao za kidini ndani ya nchi husika. Kwa hiyo Africa Academy inatambulika na taasisi zote kubwa za Kiislamu Tanzania. Kwa hiyo haina matatizo yoyote. Atakayesoma, atakayepata shahada ya Africa Academy manake atatambulika ndani ya Tanzania na Afrika Mashariki yote kwa ujumla.
Kuna swali lolote ndugu waandishi? Haya, bila shaka kwa ukimya huu hakuna swali la ziada. Pengine Sheikh Abu una la kumalizia lolote ili tuweze kufunga? Kuna chochote? Basi ndugu waandishi, tuwashukuru sana kwa kuweza kutuitikia, lakini mimi nina wito ama nina ombi kwenu. Mbali ya kuwa nyinyi mnaenda kufikisha kwa wengine, kuna bahati mbaya sisi waandishi wa habari kuna vitu tunavitenga navyo. Yaani sisi Waislamu waandishi, lakini hili jambo tunaliona kama sio la kwetu. Kwa hiyo mimi nianze kuwaomba nyinyi waandishi, sisi ndio tuanze kulikimbilia hili jambo. Yaani sisi ndio tuwe mabalozi, badala ya kuwa kuandika tu katika mitandao yetu na kuzitoa watu waweze kupata elimu, na sisi waandishi tunafaike na hii fursa. Mimi nitasikia raha kuona waandishi wote ambao tumekuja leo, wote tumejiunga katika hii chuo hiki kwa ajili ya kupata elimu. Ina manufaa makubwa sana. Kwa hiyo niwaombe hilo, lakini pia pili niwaombe muweze kulitilia mkazo hili jambo na uweke katika amali zako njema kwamba hii ni sadaka yangu. Kila Muislamu ambaye atakayepata elimu kupitia chuo hiki na wewe umeshiriki, Mwenyezi Mungu atakujalia na wewe liwe ndio fungu lako la kheri. Kwa hiyo niwaombe waandishi muweze kulisisitiza. Baada ya kusema hilo, tuwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Allah walipe huko mnapokwenda. Inshallah, mpaka wakati mwingine tuendelee kutazama Africa TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.